Mama Shifuna, Mama Shifuna, Mama Shifuna.
Sina ubaya, sina ubaya mama, sina ubaya, sina ubaya.
Mara tatu nimekuita,
Nimesikia umeniita mara tatu, na ndio maana nimesema kufika kwako hapa kuna lengo.
si venye nimefurahia. Nakuuliza iko wapi huyo mzigo huyo customer kwanza, nione chenye mna deliver.
Ndio nilikuwa naongea na huyo kijana
Hebu mpigie umuulize ako wapi. Sina all the time.
before nimpigie, sijakataa. Hata kuna time alileta mzigo ingine hapa, msichana mkubwa, si mkubwa sana, akachelewa.
Mi sijakuuliza chenye alileta, nataka kuona chenye iko.
Unanielewa? Ataleta mzigo, itakuja.
Uko na simu?
Niko na simu.
Simu umeongea naye?
Eh, tumeongea na yeye na ameniambia kwa njia anakuja.
Unafikiri niko na time yote ya kukaa hapa?
But boss, inafaa unielewe. Sijakataa, sitaki ukae hapa hata mimi. Hii besi sitaki ukae hapa.
Kwanza nataka Eric. Ni ujue vile utapata Eric na ni ujue vile Eric atanifikia.
Ni nini wewe? Umekaleta?
Eh, ni aje?
Poa.
Yenye hata client hawezi taka na pia mimi hata siwezi kubali.
Sasa nikuulize, umetoa wapi mkulima kuja hapa hivi anza kuniletea maneno?
Kumbe ndio no wonder kazi inaenda chini. Hizi ndio vitu zenye mnapelekea client.
Hello. Mambo Kevo. Na umeamkaje? Hata mimi niko poa. Kwani hujatokezea? Haya, ng'ang'ana ufike mapema juu hiyo client yako karibu kufika. Sawa. Hai.
Ni nini?
Hii biashara inaisha.
Mbona ishe?
Wah,
Ulikuwa unatarajia nani?
hapa kuna venye kumeenda.
Nini imeenda? Hebu niangalie ukiongea.
Wah, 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 wah.
Ni nini?
Haisuru.
Kazi inaendeleaje?
Kwanza hata before niulize kazi inaendelea aje, umefika aje huku?
Au usijali venye nimefika.
Na nani amekuleta huku? Juu mahali penye huwa tuna meet si huku.
Mimi nikwambia njia zangu huwezi zijua.
Na nilijua client ndiye anakuja. Sasa wewe umekuaje, umetoka kwenye unakuanga umefika hapa na wewe ndio mdosi wangu.
Pole sana kama matarajio yako si venye ulikuwa una expect.
Why? Why?
Na by the way, iko wapi chenye nilikuitisha?
Ndio hata niongea aje, nashindwa venye nitakuongelesha.
Unashindwa aje kuongea?
Juu umenistua. Kitu ya kwanza umenistua.
Nimekushtua na nini?
Sio wewe nilikuwa natarajia, nilikuwa natarajia client mwenye anakujia mtoto. Si wewe.
Unashtuka kwani hapa tunafanyanga biashara ya kuuza maziwa?
Hapana, hapana, hatuuzi maziwa, sijakataa.
Na si unajua biashara yenye unafanya unapaswa kuwa alert.
But umefika aje huku? Umefika aje hapa? Kwanza umefika aje hapa
Mimi na wewe nani mdosi wa mwingine?
wewe?
Sasa ujue njia zangu huwezi zijua. Nitakuruhusu tu nijue venye nataka. Nimefika hivi venye unaniona.
Hapana. Kuna kitu inaendelea.
Nini?
Nimekataa.
Kitu yenye inaendelea ni kuwa nimepata nini complaints mingi za customer. Na nimesema acha leo nijilete nijue ni nini yenye mfanyi.
Na sasa si ungepiga simu, uniulize kunaendaje mama Shifuna, unaendeleaje? Wewe hujapiga simu, mi nimekuja hapa biashara, nimalizane na bisina yangu, tuchapiana venye huwa tunachapiana. Sasa mi nilikuwa natarajia client wa kununua.
Mwenye nyumba upiga ripoti akiingia kwa nyumba yake.
Apigi ripoti, lakini wewe ni mdosi wangu, ungenipigia hata kwa ofisi. Mdosi anapiganga simu.
Kazi ni ya nani?
Kazi ni yako wewe.
Nani amekuajiri? Kwa hivyo sipaswi kupiga ripoti nikienda kuangalia kazi yangu. Halo? Ama kuna kitu ingine mmekuwa mkifanya fishi fishi?
Madamu, hata kama unakombana, hakuna kitu yenye tumefanya.
Then sijui mbona unashtuka. By the way, iko wapi hiyo mzigo ya huyo customer? Juu hata hiyo si kitu yenye imenileta hapa.
Lakini sasa imebidi nishughulikie.
Wah!
Ako wapi Eric?
Sijui mahali.
Hujui mahali yako aje?
Sijui mahali Eric yuko.
How?
Eric alitoroka.
Alitoroka aje?
Wakati walinitesa na Chisaka alitoroka. Juu yeye ndio nilikuwa nimekujia, mission yangu ilikuwa nimpate yeye, but nilikuwa na injury na wakanifamia wakiwa na Chisaka wawili wakanichapa.
Akaenda?
Chisaka ndiye alikuwa ananichapa sana sana. So sijui venye Eric kulienda, sijajua mahali alienda, sijamfuatilia kwa sababu hata ukiniangalia hii mkono, mwili yangu ina peace, madam. Mwili yangu ina peace.
Lakini unajiita mama na hujui mtoto wako ako wapi?
Nimepitia sijakataa, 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 ni mtoto wangu. Eric alinikataa first of all, wacha tu nikwambie, na nikamtoa kwa hesabu yangu, unanielewa? Wakati nilianza kutafutana na Raf, Eric alinikataa. So hata ukiniuliza mambo na Eric, unataka Eric, nilikuwa nashindwa venye nitakuelezea na simfichi, sijamficha, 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 hapana, sijamficha.
Unamficha juu ni mtoto wako, si ndio? Ujue I have my means. Nitampata tu.
Hata nikisema nipigie wale watu wangu wa mkono, watakwambia sijaficha Eric. Hii alama nilipata juu ya kung'ang'ana, nilikuwa nataka wewe Eric, na nilikuwa na ya mguu, unaona hata bado imefura, haijapona. So biashara imekuwa ngumu madamu, biashara imekuwa ngumu, na nimetry, najaribu venye naweza, si ati nafanya biashara mbaya, mi ujaribu venye nawe.
Biashara haijakuwa ngumu.
Hapana, nataka unielewe. Juu hata wewe nikisikia sijakataa, but nikikuweka crown chini hapa ucheze kwa field, we utatoboa.
Up your game, up your game. Unafikiri huko juu tunafanya kazi ngumu aje?
Ah, juu wewe juu uko na bodyguard, mimi sina.
What that's nini?
Ni labda tu niwe naletewa mzigo atokezee kama kuna ngori anisaidie, but mi ukuwa two man solo hivi, unanielewa?
Lakini ukinitisha msaada, si mimi kusaidia?
Sijakataa, huwa unanisaidia,
Kama uitishe msaada, mimi najua everything is okay.
sijakataa, huwa nakuitisha msaada na unanisaidia, but this round kumekuwa kubaya na kumekuwa kungumu kutoka ni pige Rafu marisasi apelekwe hospitali na Chisaka ajitokezee sasa, ameamua yeye ni yeye wakiwa na CID.
Alafu hebu anza kuniongea vizuri. Juu kuna vitu unaficha ficha senye sielewi.
Mimi sina, siongei, sifichi kitu, hakuna kitu naficha. Hii shida imetokezea wakati Raf alienda OC na wakanitafutia mpaka CID. Mimi CID nilijua venye nilicheza na yeye wakati nilikuelezea maneno ya CID, ukaniambia cheza venye tunacheza.
Ah, juu najuanga uko backup.
So nilicheza na yeye, unanielewa?
Najuanga uko na backup.
Nilicheza na yeye akaondoke. Lakini sasa shida hapa ni Chisaka.
Mama Shifuna.
Sina ubaya, sina ubaya mama, sina ubaya, sina ubaya.
Mama Shifuna. Mama Shifuna. Mara tatu nimekuita.
Nimesikia umeniita mara tatu, na ndio maana nimesema kufika kwako hapa kuna lengo.
Si venye nimefurahia. Nakuuliza iko wapi huo mzigo huo customer kwanza nione chenye mna deliver.
Ndio nilikuwa naongea na huyo kijana
Hebu mpigie umuulize ako wapi? Sina all the time.
before nimpigie, sijakataa. Hata kuna time alileta mzigo ingine hapa, msichana mkubwa, si mkubwa sana, akachelewa, unanielewa?
Mimi sijakuuliza chenye alileta, nataka kuona chenye iko.
Ataleta mzigo, itakuja.
Uko na simu?
Niko na simu,
Simu umeongea naye?
tumeongea na yeye na ameniambia kwa njia anakuja, but boss, inafaa unielewe, sijakataa, sitaki ukae hapa hata mimi hii besi sitaki ukae hapa
Unafikiri niko na time yote ya kukaa hapa? Kwanza nataka Eric. Ni ujue vile utapata Eric na ni ujue vile Eric atanifikia.
mimi.
Yes.
Sasa kama Eric mwenyewe, wacha nikuambie, shida hapa ni Chisaka, shida hapa ni Chisaka.
Mimi sitaki kujua ni nani anahusika ama nani. Mimi nataka Eric.
Ndio maana nimekuambia shida ni Chisaka. Mimi nilikuwa nataka ni dili na okay, sijakataa boss, sijakataa, najua uwajui.
Shida zako unanielezea za nini? Watu wako siwajui. So unaniambia Chisaka sijui nini nini nini.
Chisaka alikuwa pamoja na Rafu,
I don't know those. It's you I know.
unanielewa?
Na wewe ndiye nataka udeliver chenye niliitisha.
Najua, but sasa sikia madamu, acha nikuambie bwana. Sasa unajua ukinipeleka juu sioni kama tutaelewana. Ungekuja polepole, 'cause umekuja uchanicall, si ni ukweli?
Pole pole, umekukiepaepa, umeniepaepa, umeniepaepa.
Hapana, si umekuja umenipigia simu kaniambia mama Shifuna niko kwa njia nakuja, uchapika.
Mbona nikupigie simu?
So venye umefika hapa sijajua kama ni watu wangu wa mkono waliipa namba wakakupea siri yangu, sijui kama ni Kevo alikupigia simu, sijajua, sijui kama ni Lilian, sijajua, kwa sababu mimi kuanga na wasichana watatu na vijana watatu.
Hello? Eh?
Kwani kuna siri ingine yako?
Si siri ya kutafuta hiyo mizigo juu mimi siwezi toka hapa kwa field naenda kutafuta, unanielewa?
Mimi sina haja na kwenye unatoa mizigo.
Si ndio?
Sina haja na kwenye unatoa hizo mizigo.
Okay, hata saa hii tuseme unauza mboga, utaenda kuchuna kwa shamba, si lazima upate imechunwa mahali ndio usiwe.
Sina. Mi bora nipate boga.
Sasa ndio nataka kukuambia hiyo kazi ulinipea, ilibidi nitafute watu wa mkoa na si ati huwajui, cause hakuna venye utafika kwa hii base kama hujaniuliza, cause njia ni hii, wewe umekujia huu
I have my eyes. Mimi niko na watu wangu wenye wanajua biashara venye inaendelea, si hao wako.
na
Mimi I don't know venye unafanyanga kazi zako.
okay, wacha nipitie uniambie nani, wacha niite Keva alete huyo mtoto.
Uniitie ama unamuita juu yako?
Ashiki simu, ashiki simu. Acha nijaribu tena. Hello, we Kevo, harakisha huku ni kunoma. Leta hiyo mzigo ulikuwa nayo kama umekaribia kufika wewe. Eh. Harakisha ulete hiyo mzigo, mdosi yako hapa, si client, ni mdosi mwenyewe anataka kuona ni nini nafanyanga. Si ulete kama unakuja. Kwani unamuogopa? Ha? Si nimekuambia si client, ni mdosi amekuja. We kuja, acha kuogopa, huyu ni mwanamke. Kwani atakufanya aje? Sasa ukisikia mambo na mdosi unakataa, hiyo mzigo ndapata aje na siwezi toka hapa?
Yes.
Sawa, fanya venye unajua.
Hello.
Eh,
Alright. Okay, unataka anakaa aje?
we fanya venye unajua, fika na yeye hapa.
Okay.
Mi sijui venye utaingia, lakini we tafuta njia yoyote yoyote uingie nayo, sawa? Eh, haya. Amesema analeta, but mambo na Eric nataka kukuambia, Eric nitakuletea. Eric asifanye upandwe na pressure, Eric asifanye ufanywe nini. Juu Eric alishanikataa nikamtoa kwa sababu ya watoto wangu. Eric nitakuletea.
Eric ako na kitu ya maana sana yenye nahitaji. Na muda unayoyoma. Ako na kitu ya maana sana yenye nahitaji.
Sikia boss, watu wafanyangi kazi hivi.
Nakwambia Eric ako na kitu ya maana sana yenye nahitaji.
Watu wafanyangi kazi hivyo, acha nikuambie, watu wafanyangi kazi hivyo. Cause umekuja, sijakataa, unataka Eric na unataka kujua ile venye biashara inaenda hapa ground juu client wamelalamika sifanyi kazi mzuri, si ndio? Mbona huku nipigia simu uniambia mama Shifuna hii na hii nimesikia inatendeka, sielewi, kuliko kupiga simu kwa marafiki wangu wenye wanafanya kazi nao, ndio unanikujia na nyumba. Unaona hiyo biashara tutafanya?
Mimi sijakujia na nyuma. Mimi hata sijachunguza kazi yako.
Hapana.
Ni venye client wamenipigia simu.
Hapana.
Get this right. Client wanateta ati hiyo mzigo.
Okay, wanateta sijakataa, but wewe hujui, nimekuambia hujui ile kitu yenye napitia kwa hii msituni. I wish ungejua, ungekuja hivyo umekuja. Ungenipigia simu niulize mama Shifuna, hii na hii na hii na hii. Kutoka tu nikuambia nimepigwa risasi kidogo, ukashughulika nikapona. Ya Chisaka nikakwambia nimepigwa lakini sijapigwa sana, ukaniambia utanipigia ukuje uone wewe mwenyewe, ukuje uone.
Na okay, venye nilikutumia pesa kwa akaunti yako uliniambia aje?
Hujai nipigia.
Mambo iko sawa.
Nasi nilienda hosi, mambo ilikuwa sawa.
Na
Sasa shida inatokea wapi ndio ujilete hapa?
sasa niache kazi yangu, nitoke kwa ofisi yangu, nikuje hapa kwa ground.
Shida inatokea, ngojea, shida inatokea wapi ndio ufike hapa?
Shida inatokea, client wameteta, na si mara moja, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu.
Waua wanateta nafanya aje? Juu wale watu mi huleta ni watoto wenye mi huleta ni watoto wa maana sana.
Wanasema hiyo mzigo hawafurahii.
Hapana, hapana, hapana.
Na ndio maana nimejileta leo nijue mzigo.
Hakuna siku nimeshaiuza mzigo kama sijakutumia picha, si ni ukweli?
Sikatai.
Na wewe mwenyewe ndio huwa unaweka tick, unaniambia huyo muweke, huyo mwachilie rudi kwa watu wa si mimi wanafanya hivyo.
Sasa mimi ndio nashindwa aje?
Sasa hii shida imetokea wapi?
Kwani kuna inatokea?
Kuna kitu hapa, kuna kitu hapa wewe ndio uko na maneno juu sikuelewi.
Ndio nashindwa hata mimi. Client mzigo yenye unanileteanga inakuanga fiti.
Na wacha nikwambie my friend, before uletewe hiyo mzigo imekuja. Unajua ukiongea na mimi vizuri utaendelea kung'ara hivyo unang'ara.
Eh,
Na ukikataa kuongea na mimi vizuri bado okay, sijakataa, wacha
juu nafikiri ni wewe unaweza nifanyia kazi peke yako.
Na si ndio? Kwani unafikiria sijui mahali unapeleka watoto mimi?
Uko sure? Wewe unajua, unajua.
Unafikiria sijui? So ukitaka tucheze ndoko nitacheza ndoko.
Na unajua hiyo shimo ndio niko nayo moja.
Ai, we wacha kuniletea mama. Wacha ni kuniletea.
Na unaniongelesha vibaya aje?
Wacha hiyo mzigo ikuje uione, ikikufurahisha ni sawa, ikikataa ni wachana nayo, mimi mwenyewe nitaiuza. Kwani
Nitakuachia. Wacha kwanza nione.
wewe umekuja sana bwana, hata kama wewe ni mdosi. Ah, nimekataa.
Mpaka heshima siku hizi una.
Ai. Sasa kama umekuja we mwenyewe mahali niko, umekuja besi yangu, uchapika simu, unataka nikupembeleze? Kwani we ni mtoto ama unataka pia we nikuuze? Eh, hujui ile shida nimepitia hapa nani?
Shida gani yenye uongeangi?
Ah, wewe hujui ile shida nimepitia hapa.
Ujue hizo nguvu uko nazo naweza zichukua haraka sana.
Na si uchukue kama una uwezo. Ngojea mtoto uchukue, uangalie mtoto kama akubambi, wachane na mtoto, panga siku ingine kuja ufanye venye unafanya.
Nimekwambia mimi sina biashara na mtoto, niko na haja na Eric.
Ah, niondokee bwana.
Eric ndiye amenifanya nikuje hapa.
Hata Eric hata yeye mwenyewe utatafuta.
Eh, nitajitafutia.
Unaona wenye walikuonyesha hapa, enda uambie wakutafutie Eric.
Mimi ni mtu wa kuonyeshwa mahali.
Ai. Sasa nitakupembeleza mpaka saa ngapi? Na wewe ni mwanamke kama mimi. Kama nimepigana na wanaume karibu wanne, mimi kila saa napigananga na wanaume na ma-DCI, we ni nini?
Si ni wewe hujui kujichagulia wafanyikazi?
We ni nini? Eh, sijui. Kwa hivyo wewe ndio unajua.
Mhm.
Kwa hivyo tukawanike. Wewe ufanye biashara yako na mimi niendelee na zangu.
Yes. Kama hivyo ndio unafikiri, yes.
Wacha hiyo msiko ikuje.
Sawa.
Mm. We Kevo, letea hii umbwa hiyo mtoto aangalie bwana.
Unaniita umbwa.
Ah, nimefika mwisho.
Nani ameajiri mwingine?
We niachane na mimi.
Nani ameajiri mwingine?
Eburi, wachana na mimi.
Mimi nikuache?
Hello.
Usinitusi.
Eh, harakisha. Amekuja na umafia na chichocha, nijui najui ako besi yangu na ako peke yake.
Nani akwambia niko peke yangu?
Eh, mi hata niletea na uposi wake. Leta mtoto aone, ikimbamba achukue, akikataa tutaenda na yeye tutauza. Kwani ndiye anajua mashimo? Sawa. Eh, kuja tu leta. Wewe ukikuja usiongee, nyamaze. Juu amekuja na mehemehe mingi kierere yenye hata iwezi msaidia. Najaribu kumwambia hivi ananiletea hivi, namwambia hivi ananiletea hivi. Sijui kwa sababu yeye ni mdosi. Si unajua mdosi, I am the boss. Hiyo ndio kitu ananiambia. Sawa. Aya, wewe leta. Ngojea mtoto. Umesikia? Ngojea mtoto. Acha kushinda ukinipigia ukelele.
Wewe mama Shifuna wewe.
Ni nini wewe? Umekaleta?
Ni aje?
Poa. Weka hapo.
Maajabu. Hata usiniangalie kwa uso kwanza.
Kwanza wacha kakae hapo.
Huyu nani nani?
Acha kae hapo. Wewe nimekuambia tuliza boli mama, tuliza boli. Huyu ni mtu wangu wa mkono na bado ameumia na niletea za ovyo. Si ungoje, wacha kushinda ukimuuliza ni nini.
Hebu nikuulize, kwani uko unanituma kwa vijana wa gani ya?
Mm. Na si nilikutuma kwa Chisaka.
Chisaka.
Mm. Kwani alikuweza? Unakaa ni kama nyani.
Bana. Sasa nanichekelea ba, hebu kwanza nilipe pesa nusu kwanza nijibebe kwa mfuko.
Nakulipa si pesa nakupea.
Tunanipea pesa.
Huyu ako na shida gani?
Alichomwa na Chisaka.
Oh my God.
Nimechomwa na acid kupigwa.
Nikikwambia huku ni kunoma, wewe unashinda ukipiga kelele.
Na huu ni nani?
Jesus. Hii ni nini?
Huyu ni mtoto.
Mama Shifuna. Mama Shifuna. Nani wanaingililia biashara yangu na usimjui?
Nilikuwa nangoja client, sasa mdosi mwenyewe amejitoa kwa ofisi, sijui ametoka kwa nyumba ama ametoka kwa ofisi.
Sasa maneno na mdozi ni nani? Si wewe ndio mdozi wangu, mimi simjui wewe. Hebu achana na mzigo wangu bwana. Wacha.
Ruka kando.
Mama Shifuna huyu ni nani? Unajua hata naweza toa kitu nimalizie hapa tu saa hii.
Hapana.
Wewe unajua sira yangu kwanza sasa nimechomwa.
Hapana, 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 hapana.
Ni nani huyu?
Relax, we relax.
Hata kuniambia nitulie.
Hapana, tulia, we tulia bwana, tulia, wacha mambo mob, tulia.
Huyu nani anaingilia biashara zangu na hata mimi simjui. Acha kuniambia nitulie bana.
Hebu malizane tumalizane.
Tunamalizana naye nini? Si ngoje tuongee naye juu kutoka umia sijai muona. We kuliendaje?
Hiyo ni biashara yenu.
Hata bado hata ofisi sijaenda bana. Nipe pesa niende ofisi.
Na mbona huku Nicole walikunyang'anya mpaka simu na bunduki kwa wapi?
Hata simu ameenda nayo. Hata hiyo bunduki ameenda nayo.
Chisaka alikuweza akabeba mpaka bunduki.
Watu watatu.
Aliwatoa wapi?
Ah, mimi sijui, hata mimi sijawahi waona.
Unaniambia nini Kevo?
Na si ni ukweli, si nikwambia tu ukweli.
Sasa na vile mi ujiamini, mi niko na mtu. Wewe kuja usimame hapo, nataka kuenda wapi? Mi ujiamini niko na mtu. Sasa tutafanya aje hiyo biashara bila hiyo nini? Hiyo gani?
Biashara tutafanya, tutatafuta tu ingine.
Wewe unajua inatoka do ngapi?
Si utanunua ingine? Mimi najua ni dozi, uko na pesa.
Sijakataa. Mi ni dosi sijakataa, but tutaitoa wapi? Wewe unajua nilitoa wapi?
Si mali ulikuwa umetoa hiyo ingine ndio wewe utaenda huko kutoa bana.
Kevo wewe wapi ya ulilalisha bwana, ulilalisha.
Hapa kwanza hata nasikia uchungu macho bana, jua hiyo acid.
Ah, ulilalisha. Chisaka atachukuaje bunduki yangu? Kama mi mwenyewe walinikujia wakiwa wanaume wanne wa kuchukua bunduki. Wewe mtu
Wewe unasikia wamekuja na acid wakanimwagilia acid.
hiyo ndio walikuweza nayo.
Acid.
Tutabishana kazi yenu ama tunamaliza kazi?
Wakaenda nayo. Okay, wewe Kevo,
Wewe ni nani kwanza unaingilia biashara zangu?
Bosi yako akwambia mimi ni nani?
Kevo.
Aniambie nini? Huu ni nani?
Wafanya hivi, fanya hivi, we chikate.
Hata ni wenye wafanyikazi wenye tunafanya nao kazi hao.
Hapana, we chikate.
Nijikate kwa nini?
We enda tutaongea.
Tutaongea sanga.
Wacha nimalizane na huyu.
Ah, hapo hivyo hakuna story yenye tunaongea.
Sikia Kevo, utanielewa ama unielewi?
Naweza kosa kukuelewa.
Najua hapana, wachana na huyu.
Bwana hawa anaingilia biashara zangu. Huu ni nani?
Huyu ndiye alikuja, yeye ndiye amekujia hii mali.
Mali
So wacha tuelewane, achukue anipee yangu nikupange.
ati unipange.
Uende hosi.
We.
Unatakaje?
Mimi mzigo wangu isiende na huu ni nani?
Muzi, by the way, hata hii ni kitu yenye hata client hawezi taka, na pia mimi hata siwezi kubali.
Huu si huu. Sasa nikuulize, umetoa wapi mkulima kuja hapa hivi anza kuniletea maneno?
Kumbe ndio no wonder kazi inaenda chini. Hizi ndio vitu zenye mnapelekea client.
Huu mkulima umemtoa wapi?
No, heshima ikuwe kijana.
Eh?
We boss, wacha tu nikuongeleshe kwa upole tu, hata sitaki tufurukane, kwa heshima yako tu.
Unaletea mkulima hapa?
Saa hii nikikuambia utokelezee hapa kwa barabara ukuje na kitu kama hii utaleta?
Labda kuna venye ulikuwa unataka kupeleka.
Hapana, kuna kilandi mwenye nilikuwa najua anakujia. Sasa we kama umejileta
Mgani? Client mwenyewe alikuwa anangoja ule mtoto msichana, si
na
Nauliza.
huyu.
msichana si yako kwa base.
Mama Shifuna, sielewi ni nini mnaongelelea?
Na mbona ulete client kitu kama hii?
Mnaongelelea biashara gani na sio hii?
Kevo pia wewe umekuja nikawa umefuta bangi. Hiyo bangi si ungefutia Chisaka ndiye asikunyang'anye hiyo bunduki.
Hapana, mkulima anakuhandaje?
Ah, wewe na pia acha kuniletea ujinga bwana.
Ah,
Na kuwa na heshima.
Fanya hivi.
ati heshima.
Hebu funza wafanyikazi yako kuwa na heshima.
Fanya hivi. Kevo, wacha nikwambie kitu moja.
Na kama hao ndio watu unafanya kazi na wao, no wonder.
Fanya hivi, tulia, rekeza mfuko.
Si ati nitulie, nikuulize biashara yangu na wewe, mkulima anaingililia wapi?
Ah, ah. Huyu si mkulima.
Huu umemtoa wapi?
Hmm?
Mimi natoka.
Hmm.
Mimi nawaongojea.
Hmm.
Hii biashara na maneno na mkulima hapa kuingilia biashara yangu mimi sijui.
Ni poa. Tutaongea, tutabonga.
Dakika 2 peke yake.
Ndakutafuta, usiende na pupa. Sawa?
Safi.
Safi.
Na wewe, mimi na wewe biashara yangu imeisha kabisa, imeisha. Na Eric nitampata.
Sasa mimi ndo naambia biashara imeisha.
Ukuwe ni wewe utanionyesha mahali yako ama nini, I will use my ways nimpate.
Okay.
Na nikimpata, na ukijaribu, na nitampata. Na ukijaribu usimame katika njia zangu. Sikiza. Wacha hivyo venye unakuwa na kiburi juu tu ni umegawiwa two powers na ule baba.
Okay. Nakusikiliza ama nitoe uchafu kwa masikio? Sema.
Ujue huyo ni mimi nilimtuma na bado niko na powers zaidi kukuliko.
Okay.
If you stand on my way, hata wewe nitakuua na nikumalizia familia yako yote.
Okay. Pole na pole sana.
Taki ufala.
Pole na pole sana.
Eric ndiye nataka. Juu Eric kuna wacha tu.
Sawa. Weenda tembeza. Naniambia nini? Eric, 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 Eric. Ndio kiniambia nini? Wekevo usiende mbali. Kidogo tu namalizia, nataka kujua venye ndafanyaga kamtoi. Huu madha amekataa bwana, amekaacha. Ah, wewe sikusumbue. Hii ni biashara imeiva. Sasa sina mtu nakawia pesa. Pesa ni yangu. Si nikishakapeana tunakawana katikati. Sinajua mashimo. Ah, wewe achana huyo mwanamke anajichocha juu yeye ndio boss. Boss kitu gani? Anajifanya boss na ashanionyesha mashimo. Angeringa na mimi aniambia nisikanyage barabara mali anapita. Kwani yeye ni nani Ruto? Si hata Ruto chenzi wanapitanga mali amekaa. Yeye ni nani? Tutatafutana tu. Si ndio? Hata kama tutapatana kwa hiyo ofisi ya watoto mahali napeleka mpaka tupatane, atakuwa na moto na mimi nitakuwa na moto nitanunua. Sasa wacha kaende venye kata eh? Eh, hapana. Wewe isikupee shughuli. Huyu mama amenikujia na morali ingine hata nimebaki nikiwa stranded.
Wewe usiniulize kitu ya kufanya Kevo. Si wewe unajua kitu mzuri, najua zile kona anauzanga watoto. Hakuna mali sijui. Na client zake wengi niko na namba za. Sawa. Mi naenda hivyo na haka katoto nione venye nitakatengeneza. Ah, hiyo usijali. By saa 10 utakuwa umepata doo zako. Wewe wacha apeleke hiyo ujinga yake huko. Najua Mkikuyu anatakanga akukulie. Kazi ya Wakikuyu ni kukukulia. Sasa venye ameona nimechenuka, nimejua njia zake, ndiye anakuja na hiyo mamioto. Sijui nani alimuonyesha huku by the way. Ni kama ni kitu amechora, si kitu ya saa hii. Lakini sasa saa hii kanataka kutamba. Kaende kaende. Na ukumbuke ukipona bado tunatafutana na Chisaka. Hata mi mwenyewe ndamtafuta. Sawa, tuonane. Mi nimeenda. Aya.